Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Amma ba'da, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ndugu zangu, karibuni katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati llahi taala tunaendelea na somo letu la nahwu ambayo ni qawaidu lughati al-arabiyyah, na kitabu tunachotumia ni Matnu Ajrumia. Matnu Ajrumia, tafuta hiyo inshallah. Kitabu hiki kinapatikana katika maduka mengi na kitabu ni mashuhuri. Tunatumia Matn Ajrumia na tulianza bimashiatillahi taala somo la kwanza, na leo tuko katika somo la pili. Na somo la kwanza tulielezea aina za maneno ambazo ni tatu: al-ismu wa fi'lu wa harfu, kwamba ni jina, kitendo na herufi. Bimaana sentensi katika lugha ya Kiarabu huundwa kwa vitu hivyo vitatu. Maandishi yote utakayoyaona katika lugha ya Waarabu basi yamegawanyika katika hizo sehemu tatu, ima inaweza ikawa jina au kitendo au herufi, au vyote vikawa ndani yake kwenye sentensi. Pia tukajua nini maana ya irab, na pia tukajua aina za irab ambazo aina zake ni nne. Ya kwanza ni rafu, pili nasbu, tatu khafdhu ambayo unaweza ukaita jari, na nne jazmu. Hizo ndizo irabu. Na leo bimashiati llahi taala tunaendelea katika mlango unaoelezea babu maarifati alamati i'rabi, mlango unaoelezea ujuzi wa kujua alama za irabu. Anasema shekhe, anasema liraf'i arba'u alamati, katika rafu kuna alama nne. Alama nne ukiziona basi ujue kwamba hii ni irabu ya rafu. Akasema adhammatu ambayo ndio ya kwanza, alamatu aslia, alama ya asili dhamma, walwau walalifu wanun. Ukiacha dhamma, hizi tatu zote ni alamatu far'iyya, alama za matawi, manake niabatan ani dhamma, zinakuwa niaba ya dhamma, zinachukua unaibu manake. Kwa hiyo rafu alama zake ni nne: dhamma, wau, alif na nuni. Twende katika ufafanuzi. Anasema fa amma dhammatu, amma dhamma fatakunu alamatan liraf'i, inakuwa ni alama ya raf'u fi arba'ati mawadhi'a, katika sehemu nne. Kwanza fil ismi lmufradi, katika jina lililopwekeka, jina la upweke, mfano Zaidun, jina pweke la kuonyesha mtu mmoja manake, mfano Zaidun. Pili, wa jam'i takthir, na wingi uliovunjika, wingi uliovunjwa vunjwa, jamu takthir, jamu ya wingi ambayo unaweza kusema arrijalu, arrijalu, wanaume. Tatu, wa jam'i muannathi salim, na wingi wa wanawake uliosalimika.
Wa jam'i muannath salim, na wingi wa wanawake uliosalimika. Unaweza ukasema almuslimatu, almuslimatu, huo ndio wingi wa wanawake uliosalimika. Walfi'li almudhari'i, na katika kitendo cha mudhari'u, alladhi, ambacho lam yattasil bi akhirihi shay, ambacho akikushikana mwishoni mwake na kitu chochote. Kwa hiyo dhamma ndiyo mahali pake katika hizo zilizotajwa hapo. Alama ya rafu dhamma inakuwa katika ismul mufradi, jina la upwekeka, wa jamu takthir, na wingi uliovunjika, wa jamu muannas salim, na wingi wa wanawake uliosalimika, wal fi'li mudhari', na kitendo cha mudhari ambacho hakikushikana na chochote mwishoni mwake. Hiyo ndiyo dhamma. Naendelea, anasema wa amma alwawu, ama wau, anazidi kuonyesha alama za rafu kama alivyosema kwamba kuna dhamma, wau na alif na nuni. Kwa hiyo fa amma wau, ama wau fatakunu alamata liraf'i, inakuwa ni alama ya rafu fi maudhi'aini, katika maudhui mbili. Kwanza fi jam'i almudhakkari salimi, katika wingi wa wanaume uliosalimika. Wau inakuwa alama ya rafu katika wingi wa wanaume uliosalimika. Mfano useme almuslimuna, almu'minuna, pale kwenye nuni iliyoshikamana na wau yenye sukuni pale wau ile inakuwa ni alama ya rafu fi jam'i mudhakkar salim. Wa fil asma'i alkhamsati, na katika majina matano. Asma amsa, majina matano. Wahia nayo ni majina matano, ni hayo hapo. Abuka, hapo abuka, wau hapa, hii ni alama ya rafu. Wa akhuka, wau hapo ni alama ya rafu. Wa hamuka, wau hiyo alama ya rafu. Wafuka, wau alama ya rafu. Wa dhu mali, hapo dhu, wau alama ya rafu. Kwa hiyo wau inakuwa ni alama ya rafu katika sehemu mbili, katika jamu mudhakkar salim, wingi wa wanaume waliosalimika, uliosalimika, wa fil asma'il khamsa, na katika majina matano. Majina matano ukisoma nahwu yanafahamika: abun, akhun, hamun, fu, dhu mali. Wa amma al-alifi, wa amma al-alifu, na amma alifu, fatakunu alamata rafi, inakuwa ni alama ya rafu fi tathniyati, katika uwili, al-asma'i khasatan, wa majina maalum. Kwa hiyo alifu inakuwa ni alama ya rafu katika majina maalum. Bimaana ukisema rajulani, rajulani wanaume wawili, au kitabani vitabu viwili, au useme baitani, pale kwenye kabla ya nuni pale ile herufi inayokuwa kabla ya nuni inakuwa ni alifu. Rajulani, lamu inakuwa na alifu afu nuni mbele. Baitani pale te inakuwa ina alifu nuni mbele. Kitabani be inakuwa ina alifu nuni mbele. Kwa yule alifu ni alama ya rafu katika tathnia uwili. Maana rajulani wanaume wawili, kitabani vitabu viwili, baitani nyumba mbili. Wa amma nunu, ama nuni, fatakunu alamatan lilraf'i fi fil fi'li mudhari'i, inakuwa ni alama ya rafu katika kitendo cha mudhari. Idha tasala bihi, kikiwa kimeungana dhamiru Tathniyati, dhamiri ya uwili. Mfano ukisema yadhuribani, yadhuribani pale kwenye ba ina alif na mwisho nun. Au dhamiru jam, au dhamiri ya wingi, au dhamiri ya wingi ukisema yadhuribuna. Kwa hiyo hapo idha tasala ya kwanza, idha tasala pindi kiungana dhamiru ya ithnain, dhamiri ya wili ambayo yadhuribani, dhamiri ya wili pale ni alifu, afu mwisho kuna nuni, nuni inakuwa ni alama ya rafa katika hicho kitendo cha mudhari, katika kitendo, sio katika jina. Hapo nyuma alifu ni katika jina, hii ni katika kitendo. Hapo usichanganye hapo, zingatia hapo, usije ukachanganya. Umeona, kwa sababu hapo nasema yadhuribani, hicho ni kitendo. Kule katika alifu ni asmai, majina maalum haswa. Kwa hiyo adhuribani, alifu na alifu ithnaini, lakini hicho ni kitendo, nuni inakuwa ni alama ya rafa. Au dhamiru jamu, au dhamiri ya wingi ambao useme yadhuribuna, yadhuribuna, wao inakuwa dhamiri ya wingi, lakini nuni ndio alama ya rafu hapo katika yadhuribuna, nuni mwisho hapo. Au dhamiru muannathati mukhatabati, au dhamiri ya mwanamke anayesemeshwa. Anti tadhribina, sema anti tadhribina, tadhribina, dhamiri ya mwanamke anayesemeshwa. Hizi fi'lu mudhari'u idha ittasala bihi dhamiru ithnain, ikiwa imeungana na dhamiri ya wili au dhamiru jam'i, maana yake dhamiri ya wili ghaibu, yule ambaye wawili wanaozungumzwa hawapo, au mukhatabani, wale wanaoambiwa wanaosemeshwa, wawili, au idha nini, idha tasala bi dhamiru jamu, au dhamiri ya wengi, wengi ambao wanazungumziwa hawapo ghaibu, au wanaozungumziwa waliopo hadhiri mbele, au dhamiru muannathati, au mwanamke, dhamiri ya kike, mukhatabati, anayesemeshwa. Hizi zinaitwa al-af'alu al-khamsati, al-af'alu al-khamsati, vitendo vitano. Hivi ni vitendo vitano kwa kifupi. Kwa hiyo nuni, unaweza kusema nuni, wa amma nuni fatakunu alamatan rafi, inakuwa ni alama ya rafi fil asma'i al-khamsati, katika majina matano. Ndio nuni inakuwa nini? Alama ya rafi. Kwa inshallah taala, kutokana na muda biidhnillah tuishie hapo, bora tuende taratibu kidogo kidogo, tuweze kuyafahamu vizuri, kuyazingatia, ili tukianza somo lingine la mbele itatusaidia sana, kwa sababu hapo tumeelezea leo rafa. Hapo ukurasa unaofuata ni nasbu, inakuja kufanua irabu ya nasbu. Kwa hiyo inshallah taala tuishie hapo, kama hapo tutakuja kuendelea. Walinasbi khamsu alamati, na nasbu ina alama tano. Kwa tutakuja kufafanua hiyo nasbu na migawanyiko yake biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na usisahau kusubscribe ili darasa zetu hizi ziweze kufikia moja kwa moja, kulike, kushare, kucomment na mwisho kutuombea dua. Mwenyezi Mungu atujalie kutupa afya na kutupa istidadi ya kuweza kuyafikisha haya kwa uweledi unaotakiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.